Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Kuna suala linasema ni kizazi gani ni wajibu kukiunga? Ni wajibu kwa mwanadamu afanyie wema wazazi wake wawili kwa kuwaunga na aunganishe kizazi chake kwa upande wa babake na mamake wote kwa njia sawa sawa, kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na amri ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwafanyia wema wazazi wawili na kuunganisha kizazi. Na hili lajulikana tena, yako kuna nakala nyingi katika sharia zinazozungumza masala kama haya. Lakini elewa kwamba kuwa kizazi ni sampuli mbili. Pana kizazi ambacho ni rahimu mahramin na kuna kizazi ambacho ni rahimu ghairu mahramin, kizazi ambacho maharimu wako na kizazi ambacho si maharimu wako. Na kwenye dhabati, dhabitu rahimi almahrami, dhabati ya kizazi ambacho ni mahram ni kila watu wawili ambao mmoja wao akiwa mwanamke na mwingine ni mwanamume na mwanamke, lam yajuz lahuma an yatanakaha, haifai kwa wote wawili kuoana. Kal abai, kama mababa, wal ummahati, na kina mama, wal ikhwati wal akhwati, kina ndugu wa kiume na ndugu wa kike, kina dada, wal ajdadi wal jaddati, mababu na vinyanya, wa in alau, na kwenda juu, wal auladu wa auladuhum wa insafalu, watoto na watoto wao na kwenda chini, wal a'mamu wal ammatu, kina ammi na shangazi, wal akhwalu wal khalatu, kina khali na makhalati. Wote hawa ni katika dhabati ya kizazi ambacho ni mahram. Kuna na arrahimu ghairul mahrami maada dhalika min alaqaribi, ni kisichokuwa hiki tulichokizungumza katika wale akraba, ka auladi al-a'mami, kama watoto wa ammi, wal ammati, na kina shangazi, wal akhwali, na makhali, wal khalati, na makhalati. Hawa lijawazi tanakuhi bainahum, kwa kujuzu kuoana baina yao. Wakadhahaba baadhu alfuqaha, wameenda baadhi ya wanavyoni wa fiqhi, ala anna rahima allati yajibu silatuha, kwamba kizazi ambacho chafaa kuungwa, hiya rahimu lmahrami faqat, ni kizazi kile ambacho ni mahram peke yake. Wa amma ghairu lmahram, ama kisichokuwa mahram kama tulivyotaja, fatustahabu silatuha wala tajibu, kwa pendekezwa kuungwa, sio kwamba kuwa ni wajibu. Hii ni kauli ya wafuasi wa Abi Hanifa na wengineo, na si mashuhuri kauli hii mbele ya wafuasi wa Imamu Malik, na ni kauli ya Abil Khattabi katika ni hawa wafuasi wa Ahmad bin Hanbal. Na kauli ya pili katika masala ni kuwa wajibu kuunganisha kizazi chote, hakuna tofauti baina almahrami wa ghairihi. Hii ni kauli ya wafuasi wa Abu Hanifa, ni mashuhuri mbele ya wafuasi wa al-Imamu Malik, ni nasi ya Imamu Ahmad, na hili ndilo linalofahamika kwenye ufahamu wa wafuasi wa Imamu Shafi, lakini hakuhusisha yoyote katika wao katika kizazi ambacho ni mahram. Haya masala yamezungumzwa kwa ufafanuzi sana katika Al-Mawsu'atul Kuwaitiya volume ya 3 safha 83, Ghadhaul Albab, vile vile Bariqatu Mahmudiya. Zote ni vitabu vimezungumza masala kama haya. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Niko na swali, naomba kujua, je, ni sawa kwa Muislamu aliyefiliwa na babake au mamake awe atachukua picha zao aiweke kwenye profile na wallpaper, awe kila masaa akifungua simu humuona? Mwanachuoni mkubwa ambaye ni mufti al-Mamlaka al-Arabia Saudia Abdallah Ali Sheikh ametoa fatwa ya hili kutofaa na kuwa si vizuri kufanya hivyo. Waloenda mbele za haki, wajibu kwetu ni kuwaombea na kuwapelekea dua siku zote, ndio mahitajio yao, wahitajia dua za kutoka kwetu. Maana ukiweka ikiwa ni profaili yako, kila ukiangalia bila shaka utadeyukwa na roho na utasikitika na utakuwa na ukumbuko kumkumbuka na huku wamwangalia, mara ukawajadidisha huzuni tu siku zote katika maisha yako. Ali Sheikh katoa fatwa ya kutofaa kufanya hivyo, apelekewe dua, aombewe. Hili ndilo ambalo ni zuri zaidi lililothubutu. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Tumetengana na mume karibu miaka 7. Je, talaka imepita? Ninaweza olewa na mwingine? Huwezi kuolewa na mwingine, na hapa shati tuwe na tahadhari sana. Kama mtu mke hajaachwa bado uko katika isma, au afanyiwa uovu au afanyiwa uzuri, mpaka itoke talaka, hata kama iko miaka 7. Na siku zote tukariri kuambia mama zetu na banati zetu ya kwamba usiwe mwepesi wa kutoka katika kifungo hiki. Likitokea tatizo lolote ya wewe kunyimika haki yako, usingoje hata dakika 7 licha miaka 7. Ujitetee haraka upate haki yako, kwa sababu pana haki za kuhusu kama ambavyo kuna haki za muhusu, na kila mtu lazima achunge haki za mwenzake. Lakini kuketiwe mpaka ipite miaka yote hiyo na una haki wazidai, basi hayakuata tu mpaka akuate. Kusifanywe haraka kutifutwa waume wengine ama kusikizana na kuoana hali ya kuwa mtu uko katika isma ya ndoa ya mtu. Na haya hupitika sana, sati tuwe makini sana, ama tutakuwa twakaa na waume kwa ndoa juu ya ndoa kwa sababu hawajaachwa. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Namuuliza Sheikh, je, pana uadilifu kwa wanawake hawa wawili? Wote wana mume mmoja. Huyu mke mdogo ameajiriwa, afanya kazi na hana mtoto hata mmoja. Yule mke wa kwanza ana watoto na hafanyi kazi wala biashara yote, yuamtegemea huyo mume wake kwa kila jambo. Sasa yeye ana maili sana kule, ikiwa huku huatamia na kule huatamia, huwa ni sawa. Lakini mia anayoiata kule kwa mke mdogo, mke mdogo na kazi hushaliki shaliki akafanya mambo akisawasawa. Sisi nkubambanya bambanya kwa hii mia hata kama nkulasima. Je, ni uadilifu? Mimi ninavyosema ni kuwa ikiwa hapo ni 100 na kule ni 100, sasa ile 100 huzidishwa na nyingine kulingamana na hali yake ilivyo ya wasaa ule mrembo, akachengeza mambo kisawa sawa. Haya hayahusiani na mume. Mume yake ni ile ile 100. Mambo yamefana kwa sababu ya yeye kunchilia nguvu. Sioni kwamba kuwa kuna makosa ama kumekosekana uadilifu hapo. Allahumma, ikiwa huku ni 100 na kule ni 100, kote ameacha 100, isipokuwa kule ni yeye peke yake, huku kuna na watoto, basi pia naiangalie ile hali ya kwamba sio kwamba kuwa usawa wa 100 kutasawazika pande zote kulingamana na familia, huku na kule hakuna familia. Lao watazidisha kiasi cha kile kiwango ambacho ndio mizania ya shibe yao kwenye usubuhi, kiwango chake kadhaa, saa 7 dhuhuri lanchi yao kadhaa, basi hapo nenda kwa mizania hiyo. Hata huku kukizidi 200 kule 100, weangalia kule kusawazika kulingamana na harakati za maisha. Ama kule ikiwa ni 100 na mwenyewe yule hupiga piga vishindo akazidisha chake, sioni kwamba kuwa kuna ubaya wote juu ya kuwa uadilifu unatakiwa.
Na mwenye bibi wawili lazima asimame kwenye hilo. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.